Bismillahi rahmani rahim. Ashhadu an la ilaha illa Allah, nastaghfirullah. Nas'aluka aljannata ilahi wa na'udhu bika minan nar. Allahumma innaka afuw tuhibbul afwa fa'fu anna ya karim. Ya Tawwab tub alaina warhamna wanzur ilaina ya Tawwab. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Muhammadin bin Abdillah wa ala alihi wa sahbihi. Amma ba'du. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kutaka ziada za rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, tuko hapa na nimejitokeza mbele yenu kwa ajili ya ukumbusho na maelekezo namna gani tuweze kukabiliana na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndugu zangu Waislamu, kwanza tunapasa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema ya Uislamu, lakini tunapaswa kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia mimi na wewe ndugu yangu unayenifuatilia, unayenisikiliza wakati na saa kama hii. Hatuna budi ya kurejesha shukurani zetu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu Muislamu, leo tunaingia ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani tukiwa ndani ya mwaka 1446 Hijria. Muislamu mwenzangu, mwezi wa Ramadhani unahitaji maandalizi, na maandalizi ya mwezi wa Ramadhani sio maandalizi ya kuandaa vyakula vingi, sio maandalizi ya kuandaa bajeti kubwa kwa ajili ya futari nyingi, kwa ajili ya vyakula vingi. Maandalizi ya mwezi wa Ramadhani yanahitaji kusafisha nia. Maandalizi ya mwezi wa Ramadhani yanahitaji kuonyesha wema, kuonyesha upendo kwa wale ambao tuko nao mbali nao, kwa wale tuliochukizana nao, kwa wale waliotukosea, ili mwezi unapoingia ukukute wewe ukiwa safi, ukukute wewe moyo wako ukiwa msafi, kama alivyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani tukufu. Ndiyo maana mwezi huu ukaitwa mwezi wa Qur'ani. Allah Subhanahu anasema baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, faman shahida minkum ash-shahra falyasum, yoyote katika nyinyi atakayetambua kuingia kwa Ramadhani, ai faman alima bidukhuli shahri Ramadhan, yoyote atakayepata uhakika wa kuingia kwa mwezi wa Ramadhani, falyasumhu, basi mtu huyo anatakiwa kufunga. Unafunga ukiwa katika hali gani? Unaupokea mwezi ukiwa katika hali gani? Je, unaupokea mwezi ukiwa husemi na ndugu yako? Unaupokea mwezi ukiwa husemi na jirani yako? Unaupokea mwezi ukiwa hauelewani kati ya wewe na wazazi wako? Na kuhusia, ikiwa pamoja na kuihusia nafsi yangu mimi katika kuikabili Ramadhani hii inayokuja. Leo ni tarehe 29 ya Shaabani. Tunafikiri kwa mamlaka zilizopewa uwezo wa kutoa taarifa ya muandamo wa mwezi, tunaweza tukapokea maelekezo ya muandamo wa mwezi. Kabla hatujapokea maelekezo ya muandamo wa mwezi wa Ramadhani, chukua muda wa masaa mawili au matatu ya kufikiria ni nani uliyekorofishana naye, ni nani uliyehasimiana naye, ni nani aliyekuudhi wewe, aliyekudhulumu au uliyemdhulumu. Lakini je, ukoje kati ya wewe na wazazi wako wawili? Ili unapokwenda kuingia ndani ya mwezi wa Ramadhani uingie ukiwa safi, uingie ukiwa salama. Andaa mazingira ya kuipokea Ramadhani. Na mazingira ya kupokea Ramadhani, narudia tena, si kwa kuandaa bajeti kubwa, si kwa kuandaa vyakula vingi. Hapana. Maandalizi ya kuupokea mwezi wa Ramadhani ni kuhakikisha unaswafia nia yako kwa kila ndugu yako, unatakasa nia yako kwa kila Muislamu mwenzio, unatengeneza upendo na wahda. Tutengeneze umoja, tuvutane, tusogeleane, tuwe karibu ili kuweza kumudu kutekeleza ibada ya funga vizuri, tukitaraji malipo yetu kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa wewe utapata taarifa kutoka katika mamlaka husika za kwamba mwezi wa Ramadhani umeandama, basi tuwe tayari kuipokea Ramadhani, tufunge tukiwa na nishati, tufunge tukiwa na furaha. Lakini pia na ukumbusho, nchi yetu ya Tanzania imeweka mamlaka zinazohusika katika kutangaza mwezi. Tusubiri, tuwe watulivu, wenye mamlaka zao watatangaza, na baada ya kutangaza basi tuwe tayari kuingia ndani ya Ramadhani. Tuingie katika Ramadhani tukiwa na nishati, tukiwa na maelewano, na tuzidishe maelewano ili tuweze kufunga mwezi wetu kwa amani na salama, na tudumishe amani ya nchi hii. Tudumishe amani ya nchi hii na kuendelea kuliombea taifa hili, kuwaombea viongozi wa taifa hili akiwemo Rais wetu Samia Suluhu Hassan na waandamizi wake. Kufika hapo leo yangu ni machache niliyopenda kuyafikisha kwako wewe mtazamaji unayenifuatilia. Ashhadu an la ilaha illallah, nastaghfirullah, nas'aluka aljannata ilahi wa na'udhu bika minan nar. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.